Sasa Vaite, nimekwambia hiyo shamba iko. Na nakwambia shamba ya anti yangu inakuwaga mzuri sana.
Nani naita Vaite?
Ah, sawa sawa Sandraka.
Eh, hiyo ndio jina.
Sandraka, nimekwambia hiyo shamba, hiyo shamba iko.
Bwana. I'm joking a lot bwana.
Na ni shamba kubwa sana.
Sasa nitaweka vijiti vya miraa hapo miti mbili tatu.
Ah, hiyo shamba utailima vizuri.
Na naweza lima.
Ah, shamba ya anti yangu utalima. Ni nini wewe?
Oh, sasa nitalima anti yako. Ah, nitalima shamba, nitalima.
Ni shamba.
Oh, sawa sawa.
Yes.
Kama ni hiyo haina shida.
Ah, ah, nice.
Itakuwa mzuri sana.
So ni tu dakika moja. Ukienda uone tu hiyo shamba bro.
Na iko pande gani?
Ah, iko tu hapa chini, hata ukienda hapa hii pande huku chini.
Oh.
Sasa hata si mbali.
Kidogo ni reply message hapa.
Hmm.
And this is our menu.
Thank you. Well, please, can I have Roshi accompanied with sardines? Thank you. Roshi and oh, chapati na omena.
Roshi, explain.
Sorry. Yeah, chapati na omena. Thank you.
Ah, ah, madam hapana.
Hapana, hapana.
Nini unaitisha saa hizi wewe? Ah, ah, huwezi itisha chapati omena wewe. Una sisi kama culture yetu unaniharibia. Unaharibu.
Unakosea huyu jamaa sana bwana.
Unanikosea vibaya. Unaitisha aje chapati na omena kwa hoteli kama hii hapa Rustic? Umeita aje?
Six chapati and omena.
Unaitisha aje chapati omena kwa hoteli wewe mtu mzima tu msichana mrembo kama wewe?
Unajua kuna vitu haziwezi endaniza mrembo bwana. Unakosea huyu jamaa.
Ah, ah, ni kama kusema usimamishe Mercedes na exhaust hapo.
Ngali ya mafi.
Hmm? Omena ni Mercedes, chapati. Wewe madam, no, huwezi madam huwezi itisha chapati omena, unafanya tutaandamana saa hizi, tutaandamana.
Madam, madam, unaona wewe ni mrembo. Uwezi, kuna vitu huwezi kula. Wewe ni mrembo sana, wewe ni wale ma ice cream, ma yogurt.
Hmm?
Chapati na omena si ya watu wa mjengo bwana.
Bwana waona wewe umeva hakuna hata si mjengo, hata watu wa mjengo hawezi kula chapati na omena bwana.
Hiyo ni chakula inaenda inaingia kwa tumbo inakuletea. Wanakulanga.
Ni hapana bwana, ni ugali bwana. Omena inaendesha ugali. Hata mamangu saizi akisikia ati umekaa pahali kwa roho yake anasikia mamangu, unajua kwa hii roho unaitisha chapati na omena,
Msisana kuna kitu tunaitanga accompaniment.
vitu za kuendanisha.
Wow, okay.
Madamu acha bwana, itisha vitu zingine bwana, usichezee omena.
Hawa ni wale wanakanga mbege kwa ugali.
I'm sorry. I'm sorry.
Huwezi panda gari inaenda Meru na unataka kwenda Kericho.
Hiyo ni chakula unakula unapata na hasira.
Well, I'm sorry. I'm sorry.
Msisana, you
Bana, wacha madharau bwana.
I'm sorry.
are very beautiful but you are
Tisa vitu zingine bwana, hapana itisha hapa ati
wewe ni mrembo lakini tabia zako ni za nani?
za Illuminati.
Hapana. Illuminati wanakulanga nini?
Well, I'm sorry.
Sorry vitu gani bwana? Alafu unaita omena na jina tunaita omena Rose.
Ngano na samaki haziwezi endaniza bwana.
Unaita omena Rose aje wewe? Ah, kwenda huko. Huyu wako na tabia za Kiilluminati huyu.
Tabia zake huyu. Ai, hapana, ati za Illuminati.
Wachana huyu bwana.
Ai, za Illuminati hapana. Illuminati wakulangi hivyo.
Kata.